Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha ahada asbabi imarati ad-din, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa Islam, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko kwenye somo letu la ndoa kuhusiana na haki za wajibu kwa mwanamme kufanyiwa na mke wake na haki za wajibu kwa mwanamke kufanyiwa na mume wake. Na leo tuko darasa namba 3, ima tuko kipindi cha 3. Na leo hii insha Allah tutaanzia haki ya kwanza kabisa katika haki za mume zinazolazim kufanyiwa na mke wake. Haki ya kwanza kabisa, taatuhu bil ma'rufi. Sikiliza vizuri, taatuhu bil ma'rufi ni yule mwanamke kumtii mumewe tena kwa wema. Haki ya kwanza kabisa ya mume inayolazim kufanyiwa na mke wake, kwa maana haki ya kwanza kabisa inayolazim juu ya mwanamke kumfanyia mumewe, kwa lugha nyingine, taatuhu bil ma'rufi ni kumtii mumewe kwa mambo ya wema, kwa mambo ya kheri. Kwa maana tunasema kwamba inalazim juu ya mke kumtii mumewe kwa mambo ya wema, na ikosekane kabisa kumwasi mumewe idha talabaha fi nafsiha, pale ambapo mume atamtaka mke wake haja za kindoa, au fi hajati albaiti, au katika haja za nyumbani. Kwamba miongoni mwa wajibu wa mwanamke juu ya mumewe ni kumtii, lakini kwa wema, kwa mambo yale yenye kheri, na ikosekane kabisa kumwasi pale ambapo mume kamtaka mke wake nafsi yake, yani maswali ya tendo la ndoa na kukaa hakuna dharura hiyo, au katika haja za nyumbani, mumewe kamwambia mke wake nifanyie hiki au nipe hiki, basi mwanamke anatakikana awe ni mtiifu. Lakini yote haya yafanyike kwa wema, liwe ni jambo jema. Kwa maana falwajibu as-sam'u wat-ta'a, wajibu wa mwanamke nyumbani mwa mumewe ni usikivu na utiifu, lakini fil ma'rufi, kwa wema. Wa alla ta'siya amrahu, wala yule mwanamke asiasi amri za mumewe, ma lam ya'murha bimasiyati llahi, muda wa kuwa yule mume hajamuamrisha mke wake mambo ya kumuasi Mungu. Fa idha amaraha bil ma'siyati, na atakapomuamrisha huyo mumewe kwa mambo ya maasi, fala sam'a wala ta'ata, hapana kumsikiliza wala kumtii. Pengine mume kamwamrisha mke wake waende ngoma, wakaangalie ngoma, mziki fulani, au waende mahali kwenye shari, mke hatakiwi kumtii mumewe. Akumbuke mkubwa zaidi ni Mungu, na Mungu amesema man yasillaha wa rasulahu, na yule atakayemwasi Mungu na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, hakika huyo atakuwa makazi yake ni moto wa jahannam, wake yeye ni moto wa jahannam. Pengine mume anamwamrisha mkewe kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, hilo hatakiwi mwanamke katu kulifanya, hatakiwi kabisa. Kwa hiyo walmar'atu almuslimatu salihatu, na mwanamke muislam aliyemwema, idha aghdhabat zawjaha, atakapomkasirisha mumewe. Walmar'atu almuslimatu salihatu, na mwanamke muislamu aliyemwema, idha aghlabat zawjaha, atakapomkasirisha mumewe, yauman min alayami, siku katika masiku, fa innaha sar'anu, Hakika yeye anatakiwa awe ni mwenye haraka. Ma tubadiru ila irdaihi, anatakikana awe na haraka kubwa ya kumridhisha mumewe. Atakapohakikisha mume wangu nimemuudhi, basi mwanamke wa Kiislamu aliye mwema anatakikana haraka sana akimbilie kunako kutafuta radhi zake, wa tatyibi khatiratihi, na kuyafanya mazuri mawazo yake ambayo yalikuwa yashaharibika, pengine amwache au aongeze mke mwingine, au anajuta kwa nini kamuoa mwanamke yule, imekuwa bahati mbaya tu, Mungu kayapangilia. Haraka arejeshe mawazo yake yarudi kwenye mstari. Wal i'tidhari ilaihi, na kuomba udhuru, yani kuomba radhi, mimma sadara minha, kwa yale yaliyotokea kwake. Wala tandhuruhu, wala simsubiri mumewe, hata yabdaaha bil i'tidhari, mpaka aanzie yeye kumwomba radhi. Maana wako wanawake hawana taaluma, hawana wanalolijua, wako tu huko majumbani kutafuta moto. Pale ambapo kamkasirisha mumewe, basi yeye ndo anakaa kitako, kukunja uso, kuvuta mdomo wake, ili mume ati ndo amuombe radhi mke wake. Wewe mwanamke umemuudhi mumeo, akikuomba radhi anakutia nuksi. Sasa na wewe mtoto umemuudhi mamako au babako, mahali pa kuomba radhi wewe ndo unakasirika, ili mamako aje akurambe nyayo akuombe radhi wewe, au baba yako ndo akuombe radhi wewe. Akitamka mdomo wake nisamehe mwanangu, nimekoma, basi unapata nuksi. Na wanawake wengi wamepata nuksi hii kupitia kuwakasirisha waume zao, alafu wao ndo wakasubiri ati waje waombe radhi. Anakaa kule mwanamke anakasirika, hapiki, hafui, hatandiki kitanda, hatiudi chumbani, kisa na sababu kakasirika kwa kuwa mume kakasirika. Badala ya yeye mumewe tu kuhakikisha amekasirika, ilikuwa haraka sana arudi kwenye mstari, aone huu, nishafunga mlango wa pepo, nimefungua mlango wa moto, mimi sina maana pesa mbili, huyo mbwa huenda akawa kwa muda huu ana thamani mbele ya Mungu kuliko mimi. Hivi ndivyo ambavyo anatakikana ajue na aone mwanamke wa Kiislamu pale ambapo kamuudhi mumewe kwamba hana thamani hata moja. Kwa hiyo haraka sana arudi kumwomba radhi na kulia kama ataweza kulia, mumewe amsamehe. Na wewe mume unatakikana haraka sana umsamehe huyo. Na kuna wanawake wengine hawajui kuomba radhi, hata usisubiri aje akuombe radhi, ukikerwa msamehe tu kama utaweza hivyo. Kuna wanawake utakuja kusubiri mpaka mtazeeka, hasogei kabisa kukuomba radhi, ni muhali kwake. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisai, wanawaume ndio wasimamizi juu ya mambo yote yanayowahusu wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu kafadhilisha baadhi ya watu dhidi ya wengine, kama alivyofadhilisha wanaume dhidi ya wanawake. Hiyo ni sababu moja ndiyo wakapewa majukumu haya ya usimamizi. Wa bima anfaqu, na kwa sababu ya yale walioyatoa, min amwalihim, katika mali zao, kama ni mahari. Kwa hiyo wewe mwanamke ukiolewa, ufahamu ya kwamba wako kusimamia wewe ni mumeo. Kwa hiyo ili uwe ni mwanamke mwema, basi Mungu anasema fasalihatu qanitatun, wanawake wema, wanawake wa peponi ni wale walio watiifu kabisa kwa waume zao. Kwa hiyo ndugu Muislamu, ndugu mwanamama, wewe kama humtii mumeo, unatafuta nini nyumbani mwa mume kama sio moto? Si bora ungelikuwa mjane, ungelikuwa huna kesi hiyo na nyingine tu. Kwa hiyo ikiwa mwanamke anataka awe ni mwema, awe ni mwanamke wa peponi, hapana budi kumtii kisawasawa kwa yote mumewe aliyokuwa yako kwenye upande wa kheri, na kuto kumtii yale yaliyokuwa yako kwenye upande wa shari. Lakini tuko kwenye haki ya kwanza kabisa ya mwanamke inayolazim kumfanyia mumewe, au haki ya kwanza ya mume inayolazim afanyiwe na mke wake. Vyote utakavyoanzia utamalizia.
Tuko kwenye haki ya kwanza ya mwanamke inayolazimu kumfanyia mumewe, nayo ni kumtii mumewe, tena kwa wema, si kumtii kwa lazima au kumtii kwa hofu, ni kumtii kwa wema kabisa, kwa lengo la kutafuta radhi zake na kutafuta radhi za Mola wake. Tunamalizia kwenye kusherehesha haki hiyo juu ya mwanamke kumtii mumewe kwa wema. Pia imethibiti hadithi kutoka kwa Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu qala, kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume amesema, idha sallatil mar'atu khamsaha, pale ambapo ataswali mwanamke swala zake tano kama zinavyotakiwa. Na huyu hatoziswali huyu isipokuwa atakuwa ni mwana madrasa huyu, yeye na madrasa hana mchezo wa mbali, ndo ataweza kuziswali swala tano kama zinavyotakiwa. Wasamati shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani kama unavyotakiwa. Na hili hatoliweza itakapokuwa yeye na darsa ni kama kituo cha polisi. Wasamati shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani vizuri kabisa kama inavyotaka sheria. Wahafidhati farjaha, lakini na akauhifadhi uchi wake kutokuzini, na pia akauhifadhi uchi wake kutokana na kuonekana ovyo kwa wanaume. Usije ukawa mwili wake uko sawa sawa na samaki ya sokoni, anayetaka anaona, wala hakuna malipo juu ya kuona. Lakini vile vile wa ataati zaujaha, na akamtii mumewe. Sasa na hii safari ya utiifu kwa mume ni safari refu hii. Wanawake wengi wanafundishwa kupenda mume, lakini hawafundishwi kutii mume, na hili ni kosa. Yawezekana ikafanyika harusi, pengine mama mzazi akatafuta mtu tena akatafuta jitu lililobobea kwa uzinifu, bibi la mjini, ndo akamwambia kwamba ukanifundishie mwanangu. Hili linakwenda kufundisha kupenda tu, sio kutii mume. Kupenda na kutii mume ni kitu mbali mbali kabisa, kwa sababu kupenda unakuwa huna malengo, lakini kutii mume unakuwa una malengo na unamtii kwa sababu Mungu ndivyo alivyotaka, na wewe ni mdogo dhidi yake, na unamtii kwa kutarajia kupata malipo kwa Allah, na iwe ndiyo sababu ya kuingia peponi. Sasa wanawake wengi wanajifundisha na kufundishwa kupenda mume, hawafundishi kutii mume. Na kwa sababu hii ndiyo ikawa wanawake wengi watafeli kupitia ndoa, na huenda ikawa wanawake wengi watakwenda motoni kwa sababu ya kuolewa, kwa sababu wamefundishwa kumpenda mume, hawajafundishwa kumtii mume. Sasa tunamalizia kwa kusema kwamba qila laha, mwanamke kama huyo mwenye sifa hizo tulizozitaja, alhamdulillah, swala tano anaziswali vizuri, anafunga mwezi wa Ramadhani vizuri, anajihifadhi uchi wake kutokana na zina na kuonekana ovyo na wanaume wengine, lakini anamtii mumewe kisawasawa. Qila laha, ataambiwa mwanamke huyo siku ya Kiyama, udkhulil janna, ingia peponi bi mkubwa, min ayi abwabil jannati shi'ti, kwa mlango wote wa pepo utakao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie hawa wake zetu wayaweze haya, waili na wao wakaingizwe peponi kwa mlango wote autakao. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.